Ujumbe ambao tunakwenda kuusikia jioni hii unasema yote yawezekana kwake aaminiye. Yote yawezekana kwake aaminiye. Wakati mmoja Yesu alipokuwa amekutana na watu katika huduma yake, aliwathibitishia kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani, lakini yote yanawezekana ikiwa mtu huyo anakuwa ni mwenye imani. Ndio maana ni muhimu sana kuwa na imani wakati tunapokuwa tunamwendea Bwana, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Bwana. Kitabu kile cha Marko sura ya 9, Marko sura ile ya 9 mstari wa 17 mpaka mstari ule wa 27. Marko sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 27. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampangapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagagaa, akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote lile utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama. Yote yawezekana kwake aaminiye. Mahala hapa tunajifunza jinsi ambavyo ikiwa tutakuwa ni watu ambao tunamwamini Mungu, tunakuwa na nafasi ya kupokea mambo mengi, mambo makubwa kutoka kwa Bwana. Kutokuamini ni sababu kubwa inayoweza kumfanya mtu asiweze kupokea. Si kwa sababu uwezo wa Bwana hauko kutenda, la hasha, lakini kwa sababu mtu yule yeye mwenyewe ni mtu ambaye haamini. Ndio maana ni muhimu kujithibitisha na kuhakikisha kwamba wakati wote tunakuwa ni watu ambao tunamwamini Mungu pasipokuwa na shaka wala wasiwasi wala kuangalia yale yanayoonekana kwa mwili. Maana macho mwilini na yale tunayoona katika mwili yanaweza kutuzuilia tusiweze kupokea, kwa sababu hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. Amen. Tukirejea wakati ule wa Musa, tunaweza kuona jinsi ambavyo kutokuamini kulivyoweza kuleta madhara kwa Wayahudi na wana wa Israeli kwa ujumla. Wakati ule wa Musa, Mungu alimtokea Musa akamwambia, nimeona mateso ya watu wangu, nimesikia kilio chao, nami nimeshuka ili niwaokoe. Kwa hiyo akawa anamtuma Musa aende kwa wana wa Israeli apeleke ujumbe huo kwamba Mungu amemtuma, anataka kuwatoa katika mateso walionayo. Lakini Musa mapema akatangulia akasema, watu hawa hawataamini kwamba wewe Mungu kweli umenitokea na ni wewe ambaye umenituma. Kwa hiyo katika jambo la kwanza kabisa ambalo lilimjia Musa ni hali ya watu kutokuamini. Watu kutokuamini kwamba ni Mungu ambaye amemtuma. Twende katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 10. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 10. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Hapa tunaona jinsi ambavyo Mungu ameyaona mateso ya wana wa Israeli, na Mungu ana mpango wa kuwatoa wana wa Israeli katika mateso, na anasema pana nchi ijayo maziwa na asali, mahala pengine ambapo Mungu alikusudia aweze kuwapeleka wana wa Israeli kutoka katika mateso waliokuwa wanayapata kule Misri. Lakini sasa jambo hili bado lilikuwa linahitaji imani, lilikuwa linahitaji imani, kwa sababu Mungu anasema nimeshuka ili niwaokoe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kuna nchi nyingine njema, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Maana yake ni nini? Katika hali tunayokuwa tunapitia, tunapokuwa katika mateso fulani, tunapopitia matatizo ya namna moja au nyingine, Mungu kuna mahala ambako anataka kutupeleka kutoka katika mateso tunayoyapata. Amen. Yeye katika macho yake ya rohoni Bwana anaona nchi nyingine, anapaona mahala pengine palipojaa maziwa na asali, nchi iliyo njema ambayo Mungu anakusudia kutupeleka, mahala ambapo Mungu atatupeleka hapo tukawe mbali na mateso tuliyonayo, mahala palipo patofauti na pale ambapo tumekuwa tukipata tabu na matatizo na shida. Lakini anasema ni mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori, Mperizi na Mhivi na Myebusi. Maana yake ni nini? Katika majibu ya Mungu, mahala ambapo Mungu anataka kutupeleka si mahali parahisi kupafikiria. Panahitaji imani, kumwamini Mungu, maana ni mahala ambapo tunakwenda, lakini hapana budi wengine walioko pale wapaachie kwa ajili yetu. Wengine ambao wanapashikilia, adui anayeshikilia apaachilie kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni mahali ambapo panahitajika imani kupafikiria, panahitaji imani kupapata na kupashika, kwa sababu wako maadui, wako Wakanaani, wako Waperizi, wako Wahivi, wako Wayebusi, Waamori, Wahiti ambao wako mahali hapo. Kwa hiyo inahitajika lazima mtu awe na imani ili kuwaondoa maadui wanaoshikilia mema tunayoyahitaji. Amen. Hey, lazima tuwe ni watu wenye imani. Pasipokuwa na imani, hao Wakanaani, Wahivi, Wahiti, Wayebusi Hao Waamori hawawezi kuachilia vitu vyetu, hawawezi kuachilia mema ya nchi ambayo Mungu amekusudia, nchi ijayo maziwa na asali. Musa akasema, watu hawa ambao nanituma kwao hawataniamini, hawataniamini. Watu hawamwamini Mungu. Ingekuwa ni mganga wa kienyeji wangeamini, ingekuwa ni kwa wapiga ramli wangeamini, lakini sasa niwaambie ni wewe Mungu umenituma, hawawezi kuniamini. Ndivyo tulivyo. Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini. Ni kweli Mungu ananituma, lakini hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea, Bwana hakukutokea. Sasa Mungu akampa Musa ishara ambayo ataifanya mbele za watu, watu wale wapate kuamini kwamba Mungu amemtuma Musa. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 9. Kutoka sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 9. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaonyesha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tie mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipotoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipotoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Basi itakuwa wasiposadiki wala kuisikiza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili wala kuisikiza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Mungu akawa anampa Musa ishara ambayo ataifanya mbele za watu ili watu wapate kusadiki kwamba ni Mungu aliyemtuma. Kwa nini? Kwa sababu kwa asili wanadamu ni wagumu sana kumwamini Mungu. Ni rahisi kuamini wanadamu wadanganyao, ni rahisi kuamini waganga, ni rahisi kuamini mambo mengine yoyote yale, lakini sio Mungu. Na wewe ni shahidi, utaweza kuona pahala pale ambapo Mungu anahubiriwa katika kweli, watu wanakuwa hawaamini, hawaendi hapo, inakuwa ni vigumu kwenda hapo. Lakini pahala ambapo watu watahubiriwa maneno yadanganyayo, utashangaa watu watajaa na kukanyagana hapo, hata isiwepo nafasi. Kwa nini? Ni kwa sababu kwa asili ni vigumu sana wanadamu kumwamini Mungu, lakini ni rahisi kuamini mambo mengine. Sasa Musa na Haruni wakawakusanya watu pamoja na wazee wa Israeli ili sasa kuwapa ujumbe ule ambao Mungu alimpatia Musa. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 31. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 31. Musa na Haruni wakaenda wakawakusanya wazee wote wa watu wa Israeli. Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa, akazifanya zile ishara mbele ya watu. Watu wakaamini. Watu wakaamini. Na waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. Kwa hiyo Baada ya hapa ndipo watu walipoamini na kuanza kufuata maelekezo yote ambayo Musa alikuwa akipewa na Bwana, na ndipo walipokuwa wametoka wakaanza safari ya kwenda Kanaani baada ya Mungu kufanya ishara zile na miujiza ile 10 na pigo lile la 10 ambalo lilimfanya Farao akasalimu amri na kuwaruhusu wana wa Israeli watoke Misri waende Kanaani wakamtumikie Mungu wao kama walivyosema. Na safari ile ilikuwa ni safari iliyojaa miujiza na ishara nyingi na maajabu. Maana jinsi walivyotoka kwa ushindi mkubwa, wazaliwa wa kwanza wa Misri mpaka nyumbani kwa Farao walikufa usiku ule, na asubuhi kukawa na kilio kikubwa. Kila nyumba ya Misri, mzaliwa wa kwanza wa wanadamu alikufa, mzaliwa wa kwanza wa wanyama alikufa. Watu wakapiga kelele kwamba hao Waisraeli waachiliwe waende, maana tunapata mapigo, tunapata shida kubwa kwa sababu tunawashikilia wa watu wakati Mungu wao amesema waachiliwe waende wakamtumikia huko jangwani. Watu wakampigia kelele Farao kwamba Farao, angalia jinsi ambavyo mabaya yanatupata kwa sababu wewe umeshinikiza kuwashikilia hawa watu, waachilie. Farao hakuwa na namna nyingine isipokuwa kuruhusu wana Israeli waondoke. Lakini hawakuondoka hivi hivi, wakatoa na masharti kwamba wapewe vitu wanavyotaka ili waweze kupata kuondoka nao. Wakapewa kile walichotaka, wakateka nyara vitu vingi sana vya Wamisri, wakaondoka navyo, vitu vingi vya thamani kubwa, mali nyingi wakaondoka nazo Wamisri wakati wanatoka kwenda Kanaani. Safari hii ambayo maandiko yanaeleza, mchana nguzo ya wingu iliwatangulia. Katika ishara ambazo Mungu alikuwa anazifanya katika safari hiyo, kulikuwa na nguzo ya wingu mchana inawatangulia mbele juu angani, ikiwaonyesha njia ya kuiendea. Giza lilipoingia na usiku ulipofika, kukawa na nguzo ya moto ambayo ilikuwa inawaka juu inawatangulia, ikiwa kwanza inafanya mwanga kwa ajili ya njia ya kuiendea, lakini pia wakiwa wanaongozwa katika upande ule ambao uliwapasa kuendea wakati safari yao. Wakawa wanakwenda namna hiyo jangwani, mahali pasipokuwa na watu wala maisha wala chakula wala mahitaji yote. Lakini Biblia inaeleza jinsi ambavyo walipokuwa jangwani, Mungu alifanya mambo mengi sana ya kushangaza, mambo mengi mno. Jinsi ambavyo walikuwa hawana maji, Musa akaambiwa upige mwamba utoe maji, wakapata maji kutoka katika mwamba. Walikuwa hawana chakula, lakini asubuhi walipoamka wakawa wanakuta mana imeanguka kutoka juu mbinguni, wakawa wanakuta mana hiyo wanakula, na wakaambiwa kwamba wasiokote ya kuilaza, kila siku watakuwa wanaamka hivi asubuhi wanakuta kuna mana iko juu ya ardhi, na wanashindwa kuelezea hiyo mana kwamba ni chakula cha aina gani. Ni kama sio mandazi, sio mandazi membamba, sio ikiwa ni chakula cha ajabu sana, wakawa wanakula hivyo. Miujiza mingi. Biblia inaeleza jinsi ambavyo nguo zao hazikuchakaa kwa miaka 40. Wakati wanatoka Kanaani, wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, yale mavazi waliokuwa wamevaa, maana hawakuwa na namna ya kupata mavazi mengine njiani, jangwani, mahala ambako hakukuwa na maisha na kukuwa na watu wanaishi, lakini nguo zile zile walizozivaa hazikuchakaa. Kumbuka miaka ya 40 wale waliokuwa watoto walikuwa wanakuwa, si ndio? Walikuwa wanakuwa kwa kimo na kwa umri, wakawa wanaongezeka. Kwa hiyo walipokuwa wanaongezeka, zile nguo ambazo walikuwa wameanza kuzivaa tangu wakiwa watoto, zile nguo nazo zikawa zinaendelea kuwatosha vile vile. Wanavyokuwa na mavazi yao ni yale yale. Viatu walivyokuwa wamevaa havikuchakaa, soli hazikwisha, viatu mavazi yakabaki vile vile yalivyokuwa. Ilikuwa ni muujiza. Wakati mmoja wakadai nyama, wakamwambia Musa, tunataka nyama. Musa akamwomba Mungu, akasema, mimi watu nitapata wapi nyama ya kuwalisha hawa watu? Nitatoa wapi? Lakini Mungu akafanya muujiza.
Upepo ukavuma ukawaleta kware wengi sana, wakaanguka katika matuo ya wana Israeli. Kware tunajua wale ndege mfano wa kuku hivi, wengi wengi wakaja wakaanguka pale katika kambi yao, wakaokota kware wengi mno, wakapata nyama ya kula kwa muda mrefu. Biblia inasema kwamba mpaka zile nyama yani zikawa zimewakifu na wakawa wamechoka kula hizo nyama, wakati ni wao wenyewe walikuwa wanadai kwamba wanataka kula nyama. Wamefika bahari ya Shamu, Mungu akafanya maajabu, ile bahari ikagawanyika, wakapita katikati yake. Oh, ni miujiza mingi ilifanyika kule njiani, lakini Biblia inaeleza jinsi ambavyo bado wana wa Israeli wakawa hawamwamini Mungu katika mambo mengine ambayo walikuwa wanakabiliana nayo. Bado wakawa hawaamini kwamba yuko Mungu aliyewatoa Misri kwenda Kanaani, na ya kuwa huyu ni Mungu ambaye amekuwa akimwona katika hali zote, akifanya miujiza, akiwapigania, akiwalisha, akiwalinda vita mbalimbali ambavyo walikuwa wanakabiliana navyo. Israeli walikuwa wanashinda, lakini bado wanakutana na matatizo mengine, hawaamini. Mungu alighadhibika sana, akasema hawa watu watanidharau hata lini? Tunapofikia mahali hatuamini kwamba Mungu anaweza kufanya kwa ajili yetu, Mungu anasema watu hawa wamenidharau, wamenidharau. Tunaliona lile tatizo kwamba ni kubwa kuliko Mungu anayetupigania, Mungu anayetushindia vita, Mungu ambaye amekuwa akitupitisha katika mazingira magumu, amekuwa akituvusha katika maeneo ambayo sio rahisi. Tunapofika mahali hatumwamini kwamba Mungu huyo anaweza kufanya katika mambo yanayotukabili, Mungu huwa anahuzunika sana. Anasema kwamba watu hawa watanidharau hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizi zote, wameniona katika mambo haya magumu yaliyopita. Tumemwona Mungu katika mambo magumu ambayo hatukutarajia kwamba tungaliweza kuvuka na kupita, na Bwana ametupitisha katika hayo yote. Tunakutana na mambo mengine mbele, tunaona kwamba huyu Mungu sasa hawezi katika hayo. Mungu anatushangaa sana. Kitabu kile cha Hesabu sura 14 mstari wa 11. Hesabu sura 14 mstari wa 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, watanidharau mpaka lini? Mungu anashangaa kwamba sisi wanadamu, tena wakati mwingine watu wake tunaoitwa kwa jina lake, inawezaje tukafika mahali katika mambo yale tunayokabiliana nayo ni magumu? Kweli ni magumu, kweli ni mambo mazito, lakini kwa nini hatuamini kwamba huyu Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza kutuvusha katika hayo kama jinsi ambavyo alifanya hata katika yale ya mwanzo? Amen. Kwa nini hatuamini? Kwa nini hatuamini? Mungu anasema watu watanidharau hata lini? Kwa nini Mungu aliweza kutupigania katika mambo mengine yaliyopita? Kwa nini Mungu huyo asitupiganie na katika haya ambayo yanatukabili sasa? Hivyo wana wa Israeli wakahesabiwa kuwa wamemdharau Mungu. Mahala hapa tunaweza kuona jinsi ambavyo wakati mmoja Musa aliwatuma vijana 12 kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani kule walikokuwa wanakwenda. Walipokuwa njiani, akachagua wale vijana akasema, nyinyi nendeni mkatuletee habari ya mahali kule ambako Mungu anatupeleka, kwamba nchi hiyo ni nchi ya namna gani, ina watu wa namna gani, ina mazao gani, tena mtuletee na baadhi ya matunda ambayo mtakuta yako huko. Wakatumwa vijana kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Hesabu sura ya 13 mstari wa 17 mpaka 20. Hesabu 13 mstari wa 17 mpaka 20. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani.
Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Kwa hiyo wanakwenda hao, wanaenda kupeleleza nchi. Wanaporudi wanarudi na taarifa mbalimbali, lakini wengi wao hawakuleta taarifa mzuri, walileta taarifa mbaya ambazo zilikuwa za kuwavunja watu moyo wasiendelee kumwamini Mungu. Na taarifa hizi hazikuwa mzuri na zikawaletea shida wana wa Israeli. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 mstari wa 25 mpaka 33. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 mstari wa 25 mpaka 33. Wakarejea baada ya kupeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakisema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Kwa hiyo wakaleta habari mbaya ya kuwavunja watu moyo na kuwakatisha tamaa kwamba hawawezi kuingia katika nchi ile ambayo Mungu aliwaambia kwamba wataingia na kukaa humo katika nchi nzuri iliyojaa maziwa na asali. Kwa hiyo taarifa hizi zikaleta taharuki katikati ya wana wa Israeli. Kumbuka, Mungu tangu mwanzo alisema kwamba watatoka Misri wanaingia Kanaani. Sio kwamba Mungu hakujua kwamba kuna changamoto mbalimbali, kuna matatizo mbalimbali, kuna vita, kuna watu wenye nguvu watakabiliana nao katikati, au watakutana na majeshi yenye nguvu. Mungu alijua hayo yote, lakini safari ile haikutegemea uwezo na nguvu za wana wa Israeli. Amen. Hilo ndio la kujifunza kwamba Mungu wakati wowote yeye anapokuwa ni Mungu wetu aliyetuokoa na anatuagiza katika jambo lolote lile, ametuahidi jambo lolote lile juu ya maisha yetu ya wokovu, maisha ya imani, ujue ya kwamba hayo tutayaendea si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, si kwa elimu tulizo nazo, lakini Bwana Atafanya katika uweza wake, kwa sababu yeye ndiye aliyetuokoa, yeye ndiye mwanzilishi wa wokovu tulio nao, yeye ndiye mwanzilishi wa safari hii, na ni yeye anayetuongoza kutoka Misri kwenda Kanaani katika jina la Yesu. Lolote lile ambalo tunakabiliana nalo katikati ya njia, katikati ya safari, yeye ndiye anayetuvusha. Kama kuna bahari ya Shamu, kama kuna jambo lolote ambalo tunakabiliana nalo, yeye Bwana, yeye ndiye mwenye kutuvusha katika bahari ya Shamu na kuhakikisha kwamba tunavuka ng'ambo ya pili kwa ushindi katika jina la Yesu. Tusitegemee akili zetu wenyewe, tusitegemee ufahamu wetu wenyewe, tusijitegemee sisi wenyewe kwa elimu au kwa nguvu au kwa lolote tulilo nalo. Wokovu tulio nao, wokovu huu watoka kwa Bwana. Yeye ndiye mwenye kutuokoa na yeye ndiye mwenye kututia nguvu katika safari yetu ya wokovu kuingia Kanaani ya mbinguni katika jina la Yesu. Bwana anajua ziko changamoto katika hii safari. Bwana anajua vita ambayo utaipitia mwanamke, mwanamume, anaijua vita yako. Bwana anajua bahari ya Shamu iliyoko mbele yako. Bwana anajua. Yeye ndiye ambaye ataigawa bahari ya Shamu na kuhakikisha tunapita katikati ya bahari hiyo katika jina la Yesu. Tusiwe na wasiwasi wala tusiwe na hofu. Mwenye kuianzisha hii safari ndiye ambaye atahakikisha kwamba tunaimaliza katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo wakati wowote uwapo katika safari hii, wakati wowote safari yetu ya imani, usiangalie uwezo na ukubwa wa mambo yanayokukabili. Mwangalie yeye mwenye kuianzisha safari hii, yeye atatuwezesha na kutupigania katika jina la Yesu. Usiangalie uwezo wa adui unaokabiliana nao, usiangalie wingi wa adui unaokabiliana nao, wala usiangalie uwezo wa silaha walizo nazo. Silaha tulizo nazo katika Bwana zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome zao katika jina la Yesu. Wewe liitie jina la Bwana katika vita hivi, liitie jina la Bwana. Yuko Bwana anayetutangulia, kama jinsi ambavyo wana wa Israeli nguzo ya moto iliyotangulia usiku na mchana, nguzo ya wingu iliyoongoza mchana, ndivyo ilivyo. Wako malaika wanaotutangulia usiku na mchana katika jina la Yesu. Usiwe na wasiwasi hata kama kuna watu wanakukabili, kwa nini wewe umeokoka? Wewe ni mlokole. Wanakukabili kwa sababu ya imani ulio nayo. Imani hiyo haikutokana na wewe. Yuko aliyekuokoa, yuko aliyekuita, yuko anayekuongoza katika hiyo safari. Kuna mahali anakupeleka, lazima uingie huko ambako Bwana anakupeleka katika jina la Yesu. Amen. Na ujue ya kwamba vita yoyote ile ambayo unakabiliana nayo, vita hiyo sio ya kwako, vita hii sio ya kwangu. Yeye mwenye kuianzisha safari, vita hiyo anaijua. Tena ni yeye anatuongoza katika hiyo njia, na anajua katika mapito yetu tutakabiliana na nini katika hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka mwisho wa safari. Anajua vikwazo vyote, na yeye ana uwezo wa kutuvusha katika hayo yote katika jina la Yesu. Amen. Ndivyo ilivyokuwa hapa kwa wana wa Israeli aliposema kwamba anawatoa Misri wanakwenda Kanaani. Bwana alikuwa anajua kila kitu kuhusiana na hiyo safari. Alikuwa anajua. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba Kanaani wako Yebusi, wako Perizi, wako Waamori, wako wa hivi, na alikuwa anajua kwamba hawa ni watu walio hodari katika vita. Lakini yeye njia zake si njia zetu. Njia zake Bwana siyo njia zetu. Kwa hiyo kitendo cha wana wa Israeli kuanza kuwaza kwa nguvu zao na kwa akili zao kwamba hawana uwezo kukabiliana na hawa Wakanaani, hawana uwezo kukabiliana na hawa maadui, Mungu alishangaa kwamba hawa watu watanidharau hata lini? Kwa sababu hata huko walikotoka na kufika katika hatua hii hawakutumia nguvu zao, si kwa akili zao, si kwa uwezo wao. Sasa kwa nini sasa wanawaza kwamba watawezaje kuwakabili watu hawa ambao wanakaa katika nchi hiyo ya ahadi? Je, bahari ya Shamu walitumia akili zao? Je, walipokuwa na kiu hayo maji waliyachimba wao kwa mikono yao? Kulikuwa na maswali mengi, lakini hivi ndio ukweli tulio nao wanadamu. Tunasahau haraka sana, tunasahau haraka sana Mambo ambayo Mungu ametutendea. Na tunapokutana na mambo mengine mapya, tunaona kama huyu Mungu nafikiri hawezi. Tunasahau kwamba ni mambo mangapi Bwana ametuvusha. Oh, Bwana atatuvusha na hata katika hayo mengine katika jina la Yesu. Bwana atakuvusha hata katika hayo yanayokukabili mbele yako. Si wewe, hiyo vita sio kwako. Hiyo vita sio kwako. Yuko Mungu anayekutangulia. Yuko Mungu anayetangulia mbele yako. Wako malaika kwa ajili yako katika jina la Yesu. Amen. Ndio, yote yanawezekana kwako, kwake aaminie. Sisi ni kwamba tunakuwa ni watu ambao hatuamini. Hatuamini. Tumemwona Bwana katika mambo mangapi? Tumemwona Mungu katika mambo mangapi? Kwa nini sasa hatuamini? Kwa nini tusiamini katika hili kwamba hata katika hili ambalo liko mbele yetu sasa, hata katika hili Bwana atatenda? Kwa nini? Sasa matokeo yake Mungu alishikwa na hasira kwa ajili ya Wanaisraeli ambao hawakumwamini katika shida iliyokuwa ndogo mbele yao, wakati zilizo kubwa nyuma yao Bwana alizitenda. Twende katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 30 alafu 37 mpaka 38. Hesabu 14 sura ya 14 mstari ule wa 30 alafu wa 37 mpaka 38. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Aha. Mstari ule sasa wa 37 mpaka 38. Watu hao walioileta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Ghadhabu ya Mungu ikawa juu ya wale watu ambao hawakumwamini Bwana, na tena wakawa na washawishi na wengine wasimwamini Mungu. Maana yake ni nini? Shauri lao ati warudi sasa kule nyuma walikotoka Misri. Bwana akakasirika, akasema, ninyi hamtaingia katika hiyo nchi, nitawafutilia mbali, isipokuwa hawa wawili walioniamini, Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Maana ni kwamba wale wengine walikufa kwa sababu ya kutokumwamini Mungu. Kutokumwamini Mungu ni dhambi. Hatuwezi kumpendeza Mungu kama hatuna imani. Pasipo imani, Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ni pale tu ambapo tunaamini kwamba huyu Mungu wetu hakuna asiloliweza, na tena yote yawezekana kwake aaminie. Hawa vijana wawili waliona kwamba inawezekana, waliamini kwamba inawezekana kuwashinda hata Wanefili na hao watu walikuwa wanaonekana kwamba ni mashujaa. Kulikuwa na uwezekano kwa jina la Bwana kuwashinda hao maadui, kama jinsi ambavyo waliweza kuwashinda maadui wengi sana walipokuwa njiani hata kufika hapo. Kwa nini hawa nao tusiwashinde kwa jina la Bwana? Matokeo yake wale walioamini ndio ambao waliingia nchi ijayo maziwa na asali, nchi ya Kanaani. Lakini wengine wote hawakuingia isipokuwa watoto wao. Watoto wao waliingia, lakini wao wenyewe hawakuingia kwa sababu hawakuwa na imani. Tunajifunza mambo mengi mahali hapa kwamba Tunaweza tukamtenda Bwana dhambi na tusifanikiwe hata katika maombi yetu, tusipokee lolote, kwa sababu Mungu ametuona sisi ni watu wenye mashaka mashaka, watu tusioamini, watu ambao bado tunamwamini Mungu nusu, lakini bado tunakwenda kwa waganga wa kienyeji, bado tuna vitu ambavyo tulikuwa tumepewa tunavishikilia, lakini wakati huo huo tunakuja kwenye maombi. Huwezi kufanikiwa, hatuwezi kufanikiwa. Mungu anachukia, anawachukia watu wanaositasita katika njia mbili. Bwana anataka watu ambao wanaamini kwamba yote yawezekana, yote, sio nusu, sio robo, sio robo tatu, sio 90% wala sio 99.9%, zaidi ya 100%. Yote yawezekana kwake aaminie. Yote yawezekana kwake aaminie. Lazima tuamini ya kwamba yote yanawezekana, sio nusu, sio robo, yote yanawezekana. Hayo ndio maneno ambayo Yesu alizungumza wakati huo. Tuangalie kwanza Mithali sura ya 16, kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 20. Mithali 16 mstari ule wa 20. Atakayelitafakari neno atapata mema, na kila amwaminie Bwana ana heri. Atakayelitafakari neno atapata mema, na kila amwaminie Bwana ana heri. Maana kwamba kila amwaminie Bwana ana heri, yani amebarikiwa. Mtu huyo atapokea mema, mtu huyo ataziona baraka za Mungu, ataziona baraka. Wengi tunaingia kwenye mtego wa kutokumwamini Mungu, lakini kwa neno hili leo nachalie kila mmoja atamwamini Bwana. Katikati yetu hakuna wewe yeyote ambaye hatamwamini Mungu, ili tuwe heri siku ya leo. Amen. Maana ana heri mtu yule amwaminie Bwana. Anayemwamini Bwana ana heri. Uwe heri leo, iwe heri kwako siku ya leo. Umwamini Bwana na iwe heri, ubarikiwe, upokee sawasawa na haja yako, yale yote ambayo utayaleta mbele ya Bwana siku ya leo, iwe heri kwako na iwe heri kwako katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Unaweza kuona jinsi ambavyo Yesu alikuwa anataka kujua sana kwamba hawa watu wanaokuja kwangu wakiwa na haja mbalimbali wananiamini, wanayo imani, wanaamini kwamba mimi naweza kuwafanyia hivi. Hata sisi hivi tunavyokuja katika ibada, Yesu anataka kujua sana kwamba hivi tunakuja kweli tunamwamini au tunabahatisha. Hebu waza, anawauliza vipofu ambao hawamuoni. Wewe na mimi tunaona, hawa walikuwa hawaoni, wanasikia tu habari za Yesu, wanasikia kwa masikio yao. Hata unaposikia kwamba kuna mtu kapokea muujiza, kuna mtu kaponywa, kuna kiwete katembea, hawa vipofu hawaoni. Kwa hiyo wanasikia tu kama jinsi ambavyo sisi leo tunasikia tu, lakini hatukupata kuona wakati wa Yesu mwenyewe. Amen. Hawa walikuwepo wakati wa Yesu mwenyewe anahubiri na kuponya, lakini kwa sababu ni vipofu walikuwa hawajaona muujiza wowote. Sasa wanamwendea Yesu. Angalia ilivyokuwa Mathayo sura ya 9 mstari wa 27 mpaka 30. Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 27 mpaka mstari ule wa 30. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Na alipofika nyumbani, wale vipofu wakamwendea. Hebu nataka kupata picha. Hawa vipofu wamekutana na Yesu njiani. Tunaona hiyo maandiko. Wamekutana na Yesu wapi? Yesu alipokuwa akipita huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, Uturehemu mwana wa Daudi. Mstari unaofuata unasemaje? Na alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Kwa hiyo njiani Yesu anatembea, wale wako nyuma yake wanamfuata, wanasema uturehemu mwana wa Daudi, uturehemu mwana wa Daudi. Yesu hajibu. Yesu yuko kimya. Wale wanaendelea kumfuata. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo Biblia lazima uisome kwa kutafakari, ndio utajua kitu kilichokuwa kimefanyika hapa. Wakamfuata mpaka nyumbani kwake. Yesu hajibu neno wala haongei neno lolote. Wao maneno yao wanasema tu uturehemu mwana wa Daudi. Njiani ajibu, anaendelea safari yake. Hawa ni vipofu, ni vipofu. Sijui walikuwa wanatumia njia gani. Kuna ndugu zao walikuwa wanawaongoza kumfuata Yesu, sijui walikuwa wanamfuata kwa namna gani, sijui. Lakini vipofu wanamfuata Yesu, wanaambia uturehemu mwana wa Daudi, uturehemu mwana wa Daudi. Yesu hawajawahi kumwona, hawajui anafananaje, ni mrefu au ni mfupi, ni mweusi au na rangi gani. Wao wamesikia tu Yesu anaponya, na hapa wamesikia anapita njiani, wanamfuata, uturehemu mwana wa Daudi. Lakini wakisikiliza upande wa pili, kimya, hakuna majibu, hakuna lolote lile, wanaendelea kumfuata. Hebu angalia hii imani ambayo sisi wenye macho tunaona kwa macho, hiyo imani hatuna. Wakamfuata namna hiyo, wakamwendea mpaka nyumbani kwake. Tuendelea kuangalia habari jinsi ilivyokuwa, ndio utaweza kufahamu kwamba hawa watu walikuwa wanapokea kwa sababu walikuwa na imani. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akamwambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Baada ya kuwa wamemfuata mpaka nyumbani kwake, sasa anawauliza, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka. Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Hebu angalia imani ya hawa vipofu ambao walimfuata Yesu. Biblia haielezi kwamba ilikuwa ni mwendo gani, kuanzia pale walipokutana naye njiani, wakaanza kumfuata mpaka nyumbani kwake. Hichi kipindi ambacho Yesu alikuwa kimya, hawajibu, akiwa anaendelea kutembea, anaenda nyumbani kwake, ndicho kipindi ambacho tunakuwa katika maombi, tunamuomba Mungu, halafu tunaona Yesu yuko kimya, mbingu iko kimya, hakuna majibu, hakuna kinachoonekana, hakuna lolote lile, na tunaomba. Ndipo watu wasiokuwa na imani wanaposema, nimeomba lakini sikuona kitu, nimeomba lakini sikupata majibu. Hata mimi niliwahi kuingia lile kanisa, niliwahi kuambia pale kwamba pale kuna maombezi. Niliwahi kwenda pale siku moja nikaombewa, nikawekewa mikono, nikaondoka, lakini hakukuwa na kitu. Nimewahi kwenda mimi pale kwa yule mtumishi, mimi ashaniombea lakini sikuona kitu. Hawa kutokea njiani huko ambako hatuambii kwamba ilikuwa ni kilomita ngapi, walimfuata Yesu na wanamwambia uturehemu mwana wa Daudi. Yesu akanyamaza kimya mpaka amefika nyumbani kwake. Anaona wale vipofu bado wamekuja, wamemfuata mpaka pale, akaiona imani yao. Amen. Akaiona imani ya wale watu, akasema hao watu ama kweli wanaamini, maana wamepiga kelele tangu walikotokea, uturehemu mwana wa Daudi, uturehemu mwana wa Daudi, kimya. Wamekuja mpaka huku nyumbani. Sasa ndipo alipochukua muda akaenda kuzungumza nao, akasema ninyi Naona mmenifuata muda mrefu tangu kule, mnanifuata tu, mnasema mnaomba kwamba sijui ni warehemu, ni warehemu, mpaka mmekuja mpaka huko nyumbani kwangu. Hivi mnaamini kabisa kwamba naweza kufanya hili? Naam Bwana, mpate kadiri ya imani yenu. Hebu angalia maombi yalivyokuwa mepesi haya. Maneno matatu tu, manne, mpate kadiri ya imani yenu. Anawagusa macho yanafumbuka, muujiza tayari katika jina la Yesu. Yote yawezekana kwake aaminie. Yote yanawezekana kwake aaminie. Watu hawa walikuwa wabatishi. Unajua ni kwamba wakati mwingine tunamjia Yesu kwa bahati nasibu. Huwezi kumjia Yesu kwa bahati nasibu alafu ukawa ni kama umecheza bahati nasibu alafu kwamba umepata bahati nasibu. No. Unapomjia Yesu lazima uwe na uhakika asilimia zaidi ya 100 kwamba anaweza kukutendea unalohitaji. Anaweza kufanya unalohitaji. Anao uwezo kufanya unalohitaji. Anaweza kushughulika na shida zako kwa zaidi ya asilimia 100 katika jina la Yesu. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda. Yesu anaweza. Nakwambia Yesu anaweza kushughulika shida yako. Amini tu, Yesu anaweza. Yote yawezekana kwake yeye anayeamini katika jina la Yesu. Hakuna wakati wowote ule ambao watu walimwendea Yesu halafu akashindwa. Hakuna rekodi hiyo kwenye Biblia kwamba mahali hapa walimjia Yesu, Yesu akaomba akashindwa. Hakuna kitu kama hicho. Waebrania sura 11. Waebrania sura ile 11 mstari wa 6. Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu, tunakwenda kwa Mungu, tunamwendea kwa imani, lakini Biblia inasema kwamba wamtafutao, yani ni kama tunamtafuta Mungu. Tunakwenda katika maombi tukitafuta, tukiwa na watu wenye kuhitaji. Kwa hiyo hatuchoki kuhitaji. Tunakwenda kwa imani tukijua kabisa kwamba yeye Bwana anaweza kufanya hata zaidi ya hayo ambayo sisi tunahitaji katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ndiyo. Mtu mwingine akamwendea Yesu kwa ajili ya mtoto wake ambaye alikuwa ni mgonjwa, na hakwenda naye yule mtoto, alimwacha nyumbani tu, ambaye alitajwa kwamba alikuwa ni diwani. Alipofika kwa Yesu akahudumiwa, akaambiwa, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akaamini. Alivyoamini, alivyorudi nyumbani, kweli akashangaa kwamba mtoto yule akamkuta yuko hai kama jinsi ambavyo alivyokuwa ameambiwa. Uponyaji ukafanyika kwa mtu aliye mbali, sio pale, alikuwa mbali, lakini huyu ndiye aliyekuja kwa Yesu, lakini kwa ajili ya imani yake huyu baba, bado mtoto wake aliyekuwa mbali akaponywa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo imani ni vile jinsi ambavyo wewe unavyoamini. Ukiamini kwamba Bwana anaweza kufanya hata huyo mtu akiwa yuko mbali, Mungu anafanya. Yaani vile unavyoamini ndivyo inavyokuwa. Amen. Angalia Yohana hapa sura ya 4. Yohana sura ya 4. Tuangalie habari za huyu diwani. Mstari wa 46 mpaka 53. Yohana sura ya 4 mstari wa 46 mpaka 53. Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai.
Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyu aliposikia kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani, yani alikuwa katika hatari ya kufa, alikuwa mgonjwa sana. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asije kufa mtoto wangu, yani tuwai, mtoto wangu asije kafa. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Yeye alikuwa anataka Yesu aende, lakini Yesu akamwambia, wewe nenda, mtoto wako yuko hai. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Yule mtu akalisadiki lile neno. Hebu angalia hayo maneno hapo. Yule mtu akafanya nini? Yule mtu akafanya nini? Akalisadiki lile neno. Yaani akaamini pasipokuwa na shaka kwamba vile Yesu alimwambia enenda mwanao yu hai, akasadiki, akaamini kwamba mtoto wake yu hai. Kwa hiyo hakubishabisha tena, oh Yesu, unajua twende ukamwekee mikono, unajua Yesu, yani akasadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa jambo, nao wakamwambia jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Haleluya. Unaweza kuona jinsi ambavyo kwanza mahali pale palikuwa ni mbali, maana anafika kule anauliza habari za mtoto yule kwamba ni wakati gani alipoanza kupata nafuu, akaambiwa ni jana saa 7. Kwa hiyo ina maana yule mtu katika kusafiri kwake usiku ulimwishia njiani, siku ya pili yake ndio anafika nyumbani, anaambiwa habari za mtoto kwamba alipona jana saa 7, akagundua kwamba ni saa ile ile ambayo Yesu aliomba kwa habari ya yule mtoto. Lakini siri, mtu huyu alipoambiwa enenda mwanao yu hai, akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, akaiamini yale maneno aliyoambiwa na Yesu, kwa sababu yote yawezekana kwake aaminiye. Yote inawezekana kwa mtu anayeamini. Hata hivi leo umekuja hapa, unalisikia neno hili, unaliamini, na kuambia siku hii ya leo unapokea katika jina la Yesu. Unakwenda kupokea katika jina la Yesu. Ni hivyo, hakuna mtu ambaye alimwamini Yesu na asiuone uwezo wa Yesu katika eneo lile ambalo alikuwa anaomba, iwe ni vipofu, iwe ni wagonjwa kama hawa, watu wengine wote ambao walimwendea Yesu kwa imani, wote walipokea. Umekuja kwa imani mahali hapa siku ya leo, unapokea leo katika jina la Yesu. Nasema unapokea siku ya leo katika jina la Yesu. Unapokea katika jina la Bwana. Unayaamini maneno haya? Unayaamini maneno haya? Haijalishi ni mambo gani yaliyokupata, hata iwe ni magonjwa, yawe ni mambo ambayo yamekusumbua kwa muda mrefu, yawe ni mambo ambayo yamekupata na umeshughulika nayo kwa muda mrefu, hujapata ufumbuzi wa matatizo hayo, liamini neno hili jioni ya leo. Liamini neno hili jioni ya leo kwamba yote yanawezekana kwake aaminie. Na wewe umeamini maneno haya, yote yanawezekana kwako leo. Yote yanawezekana kwako siku ya leo. Unaamini maneno haya? Unaamini maneno haya? Mahali pale uliposimama